Leo Dr. Wenu Dr. Mwanja nimekuja kuelezea kuhusu mtamba. Kuna baadhi ya watu mtamba hawajui mtamba ni nini na upoje huu mti, na kuna wengine wanaofahamu mtamba lakini hawajui matumizi yake au kama unatibia baadhi ya maradhi. Leo nataka nielezee juu ya kuhusu huu mti mtamba. Mtamba kwanza ni mti fulani au ni mtundurusi ambayo wenye asili ya kutambaa, na kama ukiukuta porini huu mti unakuwa kama ni mweupe mweupe fulani hivi, ukiukata una asili ya kutiririka maji, na hayo maji kama upo porini, hata kama ukiwa na kiu unaweza ukanywa maji hayo na kiu chako chote kitaondoka, kitakwisha kabisa kupitia mti huu ambao ni wa mtamba. Huu mti wa mtamba ni mti ambaye unatibia maradhi karibia yote. Ni mti ambao unatibu mpaka maradhi haya ya shida ambazo za hizi za nguvu za kiume, unatibia kisukari, mtamba unatibia pumu, tatizo la kutoshika mimba kwa mama, ukitumia mti huu unaweza ukapata mimba kwa uwepesi. Pia kwa mama mjamzito akitumia mtamba huu mti ataweza kujifungua bila operation. Ni mti ambao ni mmoja mzuri sana, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Huu mti leo nataka niuzungumzie vizuri kabisa na muweze kuuelewa matumizi yake na faida zake juu ya huu mti mtamba. Huu mti kwenye tiba inabidi upate mizizi yake. Ukipata mizizi ndio vizuri zaidi kuliko ule mti wenyewe. Unapata mizizi ya mtamba. Pia kuna mti unaitwa mtopetope. Huu mti wa mtopetope nao inabidi upate mizizi. Chimba mizizi ya mtamba, unachimba na mizizi ya mtopetope. Kisha ioshe ile mizizi safi. Baada hapo utaichuna ile kwa kisu, aiza panga, ama utaikatakata vipande kidogo vidogo vidogo vidogo, utatwanga. Ukishatwanga utaiweka jikoni, unaichemsha, unatia na maji yako pale. Ukishaichemsha, baada ya hapo unaichuja. Ukishachuja unapata dawa ambayo iliyokuwa safi kabisa. Dawa hii itakuwa yenye asili kama ya utelezi fulani. Ukishachanganya mchanganyiko huu, ule utelezi wewe usikupe shida yoyote. Ndiyo dawa yenyewe jinsi ilivyo. Ukishaweka mchanganyiko huo, hapo inakuwa tayari kabisa kwa matumizi na inatibia maradhi zaidi ya 90. Hapo utakuwa ni tayari kabisa, ipo tayari kwa kutibu maradhi ya kansa, vidonda vya tumbo, kifua kikuu, malaria, UTI, nguvu za kiume, kuwezesha kushika mimba kwa yule mama ambaye hawezi kushika mimba, kwa sababu hii inaenda kusaidia kuboresha yale mayai ndani mti huu. Pia kwenye shida ya kiharusi, ugonjwa wa kupooza, matumizi yake ni unakunywa tu, hakuna matumizi tena menginewe. Matumizi ya dawa hii unatumia kunywa. Kwenye upande wa nguvu za kiume kwa wanamume inatakiwa upate ni nusu tu, yani nusu tu ya dawa hii na kutosha. Ukitumia hii kwa siku mara tatu, basi hili tatizo la nguvu za kiume imekwisha kabisa. Kwa sababu sasa hivi ni watu wengi wana tatizo hili hapa hili, lakini wanashindwa kujitibia, na kuna wengine wanahangaika kujitibia lakini mafanikio hawayaoni. Sasa leo kama umeshahangaika sana kwenye kutafuta dawa mbalimbali juu ya tatizo hili la nguvu za kiume, basi wewe nenda leo katafute mti wako huo mtamba na mtopetope, chimba mizizi, fanya kama nilivyoelekeza hapo, basi hilo tatizo litaisha kabisa. Kwa mtu mwenye ugonjwa wa kifafa, maana inatibia mpaka kifafa. Mtu mwenye ugonjwa wa kifafa inabidi apate lita 3 atumie. Yaani kifafa hata kikiwa kifafa sugu, ukitumia dawa hii ya mtamba kifafa kinakwisha kabisa, ila isiwe mtu ambaye kile kifafa alichoangukia jikoni, mwenye kifafa ambaye hajaungua moto. Ukitumia dawa hii lita 3 basi utaweza kupona kabisa. Pia inahitajika tena upate lita 3 kwa mgonjwa ambaye anaumwa shida ya kiharusi. Huyu naye inabidi apate lita 3 ya dawa hii. Na kwa wale wagonjwa wa bawasiri, hii dawa ni mzuri tena mzuri sana kwa bawasiri. Inabidi upate chupa ya lita 1. Ukihakikisha umepima pale dawa yako vizuri kabisa, chupa ya lita 1 ukatumia kunywa, ile tatizo la bawasiri linakwisha kabisa. Ni mti ambao ni mzuri sana. Fuatilia dawa zangu hapa hapa 4K Swahili.
Utaweza kufanikiwa kwa mambo mengi zaidi, kwa sababu sisi hatufichi jambo, tunaelekeza kila kitu. Kama hujui mtamba, basi hadi picha zake utaweza kuletewa. Pia kama utahitaji dawa hizi, namba hizi hapa zilizokuwepo hapa chini, unaweza ukazichukua na ukatutafuta ukapata kabisa hii dawa sehemu yoyote, iwe nje ya nchi uwe ndani ya nchi, tunasafirisha sehemu yoyote ile kwa mahitaji ya dawa hizi hapa. Pia huu mti ni kinga ya maradhi aina yoyote. Huu mti wa mtamba ni kinga. Ukawa umetumia japo kwa wiki angalau mara tatu, yaani labda leo ukanywa kikombe chako kimoja, ukakaa kesho au kesho kutwa ukanywa tena kikombe kimoja, hii inaimarisha afya yako vizuri kabisa, kwa sababu ni mti ambaye huu yaani hauna madhara aina yoyote wakati unautumia. Ni mti ambao ni kinga kabisa katika maradhi madogo mpaka maradhi makubwa, kwa sababu unajenga mwili vizuri kabisa. Mtamba kwa wale, nasisitiza kwa wale ambao hawaujui, ni vyema wachukue hizi namba za hapa chini wanitafute, naweza nikawaletea dawa, aidha nikawatumia mpaka picha yenyewe kabisa ya huu mtamba. Mtopetope nadhani ni mti mmoja ambaye kidogo ni maarufu, wengi wataweza kuufahamu. Lakini pia kama huwezi huu mti wa mtopetope ufahamu, basi nitafute, nitakutumia picha, nitakuletea. Pia huu mtamba unatibia UTI, unatibia pressure, malaria sugu, kifua, kichwa, kiwa kinauma sana kichwa. Basi huu mtamba ukiweza kutumia, hayo matatizo yote yanaweza kuisha kabisa. Ni mti ambao mmoja umebarikiwa sana, ila mti huu lazima uchanganye na mtopetope. Yaani usitumie mti wa mtamba peke yake, maana hapa ninaposema mtamba, mtu atatoka tu ataenda kutafuta mtamba kama mtamba peke yake. Hapana, tumia na mizizi ya mtopetope. Sijui tumeelewana hapo. Inabidi upate mzizi wa mtopetope, upate na mzizi wa mtamba, unaiandaa safi, unaiosha. Na huu mti huu, kwa yaani ukihitaji dawa bora kabisa, dawa bora iliyokuwa safi kabisa, basi tutafute hapa. Nimesema hapo, ukiwa na tatizo la mambo ya uzazi, iwe mwanamme iwe mwanamke, nitafute kwenye hizi namba ili tatizo limeisha kabisa. Kama wewe mwanamume unaenda moja tu, yani bado hujawa rijali, umeona, basi wewe nitafute kwenye hizi namba, nitakusaidia na hilo tatizo litaisha kabisa. Najua sasa hivi dawa zipo nyingi, lakini dawa ambazo hazina yani ubora na wala bado kabisa sijaziona katika utendaji wa kufanya kazi, kwa sababu watu wanatumia lakini bado wanalalamika, na watu wanakuja ambao wanajua mimi Dr. Mwanja anapatikana wapi, wanakuja mpaka nyumbani na wasaidia. Mtu akija nyumbani katika tatizo la nguvu za kiume akitumia mara moja tu, akirudi anafurahia kabisa, na watu wanaye kutoa mpaka zawadi. Na maana hapo wewe kama utakuwa uelewi huu mti mtamba unaozungumzia ni mti gani, basi wewe nitafute mimi, nitakutumia mpaka picha yake kama utataka kuandaa mwenyewe, na kama utataka nikuandalie basi nitakuandalia na nitakuhakikishia unaipata sehemu yoyote uliyokuwepo. Hutibu mpaka chango. Hii dawa inatibia mpaka chango. Wale wenye chango, akina mama mnahangaika na matumbo haya ya chango, dawa tosha au suluhisho ya dawa hii ni hii. Pateni huu mtamba. Una mgonjwa wako ambaye ameanguka, amekumbwa na jini huko, amepooza, dawa yake haujui ni dawa gani utumie, basi wewe pata huu mtamba na mzizi wa mtopetope, au ipata hii dawa ambayo ninayotengeneza hapa hii, basi utaweza kabisa kuondokana na tatizo hilo hapo. Namba zetu za simu ni hizi hapa za kuweza kututafuta zilizokuwepo hapa chini. Tupigie namba hizi muda wote, zipo hewani masaa yote, masaa 24, muda wote zipo hewani. Tutafute hapo, basi utaweza kuwasiliana moja kwa moja na Dr. Mwanja na nitaweza kukusaidia kuhusiana na hayo matatizo yako. Ni mti ambao kwa kweli leo siwezi kueleza magonjwa yote, lakini unatibia maradhi mengi mengi mno.